Ni kutafuta uamsho. Ayeyeye, tuamuke kiroho na kimwili, huduma iende mbele. Oh.
Kichwa ya neno letu, uwe upande wa Mungu, toka katika manabii ya uongo. Naomba mpendwa, uwe upande wa Mungu, toka katika manabii wa uongo. Mungu kwa ajili ya kusaidia kanisa lake, Mungu katika programu yake akaona vema atie mitume, atie manabii, atie wachungaji, atie walimu na wainjilisti na wale watu wote. Kila mtu alikuwa na kazi yake. Haleluya. Nabii ni nani? Ni yule alipata neno toka Mungu, naye anaibeba kwa vile vile Mungu alisema. Nabii hakuongeza kitu. Ile yenye Mungu alisema ndio ile yenye nabii alisema. Hakuongeza kitu na anarudia. Wewe upende, wewe usipopenda, nabii alisema, anaenda. Lakini shetani mjanja anaingiza ndani ya wanadamu kutafuta sifa na vyeo. Sasa wanapenda kujipatia hii kitu ya unabii, aiseme kwa watu ili waone ya kwamba huyu ndo anasemaka na Mungu. Wanadamu wakashuka. Njo pale tunasoma kwa Yeremia. Yeremia anasema watu wengi wanasema katika mawazo ya yeye ndo aliwaza, kisha anakuambia Mungu ndo alisema, Mungu ndo alisema, Mungu ndo alisema, na Mungu hakusema kitu. Tunashuka kitabu ya Mambo ya Nyakati, tunakuta Mikaya. Huyu Mikaya nabii wa Mungu, yeye ndo wa kweli, na mfalme alimjua, akakabwana kanekalaka na mambo ya kweli, lakini mfalme yeye mwenyewe Mungu akumwangalia na jicho nzuri. Mungu alikuwa anaweza muache, kajitafutia manabii yake, na wale manabii walifika, mfalme anasema eske niende kuvita nitashinda? Ah, wende tu utashinda. Niende kuvita nitashinda? Ah, wende tu utashinda. Na walianza itana moja kwa moja. Eh bwana, tulisema kule kwa mfalme, ah? Kama aende kuvita atashinda. Hapana sema ingine maneno. Na kila mtu alifika alisema hivyo hivyo. Kila mtu alifika ile ndio alisema. Sasa huyo Yoshafati anaangalia, maana Yoshafati ndo alikuwa mfalme wa Yuda kule chini, ambaye alikuwa na kabila mbili, na mwenzake huyu alikuwa na kabila 10. Yoshafati anaangalia anasema pana, kwa baba wote 400 batakuwa na neno moja tu. Anauliza mwenzake, eh bwana, hakuna mwingine nabii? Aseme kuko mwingine, lakini ananisemeaka mubaya, simpendaki. Yoshafati aseme muite ule bwana anakuya, banatuma mutu aende mkamata. Napenda usikie hapa mzuri. Ule mwenye alienda mkamata munjia anamwambia hivi, tunaenda huku, manabii 400 balisa kubali mfalme tu aende kuvita, naye atashinda. Usikie sema mambo ingine huku, usiseme vingine huku. Huko nasikia we Mikaya. Mikaya se twende tu, ndasema venye Mungu anasema. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ulimwengu wa leo tunatafuta wenye haki. Wenye haki. Wale watu ambao wataikaa ngambo ya kweli, njo ulimwengu unatafuta. Kuwapata Haiko rahisi mtu kuzama mkweli, mpendwa wangu, haiko rahisi. Mikaya anaenda, banafika kule, banamwambia sasa, wewe unasema nini? Asema niliona mkushinda vita. Pale pale mfalme anambia Yoshafati, nilikwambia nini? Huyu alisema yake mzuri. Ule nabii wa uongo mkubwa wa ile kikundi njoo anakuya na kofi, we uko na Mungu gani kuliko mimi? Mimi ndo niko na Mungu, wewe uko na Mungu we. Anasema basi mimi nasema venye Mungu alisema. Mfalme anasema hatuende mbali, akakabwana mkafunge, mkatie mprison na mkapatie chakula ya taabu, ndakia jije mambo yake sasa mimi narudia. Naye anasema hautarudia kama Mungu ndo alisema na mimi, hautarudia. Akageukia watu yote akawaambia, nabatia batemwe, ule bwana hatarudia. Bakamtupa mprizo kubwa kwenye mfalme alienda, mkuki ya kwanza ni yeye, anakufa. Eske alibakia mprison? Alibakia mprison? Prison iliisha. Tunasoma Wathesalonike. Wathesalonike anasema hivi, Mungu njoo alitia manabii juu abalete batupatie maneno yenye yeye anasema, lakini mbele ya kusadiki kila neno, kila neno mbele ya kuisadiki muichunguze. Haleluya! Muichunguze kama iko kweli au kama haiko kweli. Tunashuka Matendo ya Mitume. Paulo anamwambia Waantiokia, mimi naanza enda, lakini mimi najua kisha mi utakuya mbwa mwitu, naye atararua hii kundi yote, lakini mchunge imani, mkumbuke miaka nilifanya pamoja nanyi usiku na mchana kuwaombea. Haleluya! Ile ndio tulisoma kwa muda mrefu na kwa vesi ndefu. Sikiliza mtoto wa Mungu, kwa hii karne tunakuwa hizi siku manabii wa uongo kwetu ile eneo hii, juu ya maisha magumu, juu ya maisha magumu, watu waliinuka na kujitafutia kazi, na katika kujitafutia kazi waliingia wakaingilia mkanisa. Walipoingia mkanisa njoo wakatia baze yao. Nakumbuka mpendwa Yoeli alituambia siku moja akasema, baadui ya Mungu biko fasi yote duniani, lakini makao yao makuu ni kanisani. Njo makao yao pale banasema mkifaransa siège, bureau kuu ni mkanisa. Banaikala dunia mzima, lakini biro kubwa banaikalia mkanisa. Hawa watu waliinuka na wanachunguza sasa, tutadanganya hawa watu namna gani na mimi nipate kuishi? Njo walianza, akisikia habari yako anaitia, anaitengeneza habari yenye uko unapitia mnyumba yako, yeye aliijua, anakia kwambia niko hapa, Mungu alisema hivi, Mungu alisema hivi, na Mungu hakusema kitu. Wale watu tunajaa nao, wanazunguka, haiko tena vya Mungu, inakuwa ni bufumu. Bufumu inaturudilia mkanisa. Bale watu wanatembea tembea fasi yote usiku mchana, wakisema uongo na kutafuta pesa. Maana kila mwenyewe anamwambia maneno yake, Anamuletea pesa. Sasa munifuate. Wanabii wa uongo mkinywa yake hata kwambiaka habari ya kutubu zambi hata siku moja. Kila siku anakwambia habari ya mafanikio. Mungu anasema utabarikiwa. Mungu anasema wewe, anakuangalia kabisa. Mungu hii siku iko tu anacheka juu yako. Wewe sawa na Mungu anacheka. Mungu haiko tate. Mungu hana bajukuu. Mungu iko na wana. Hana muda ya kucheka. Mungu anakupenda sana. Ndio anaanza sema habawezi zungumuza habari ya zambi. Na hapa nataka nikwambie hivi, inaleta haya ya kanisa kule nje. Hawa watu wanatembea tembea kuma nyumba za watu. Sasa hakuna siku wanasema habari ingine isipokuwa tu habari ya kufanikiwa. Utapata, utapata, utapata. Fulani anakuchukia, lakini Mungu ananiambia hata kufanya kitu. Ananiambia nikuombee siku tatu. Seke. Mnajua seke? Maana sitakula na sitakunywa siku tatu seke. Sasa mie unajua na wewe shughuli ya kunyumba mie ndio mimi natafutaka. Lakini sasa sitakuwa pale, vitakuwa hai. Niko na maneno mazito mpendwa wangu. Natamani usikie. Ndio maana nimeisema polepole kwa kuwa ni maneno mazito. Ndaangalia tu niombe na ule mtoto wa shangazi anipendake. Mata pesa dolari yake 10 banampatia. Mama anasema leo ule bwana anajiendea tutakula leo. Na huku nyuma bwana anasema mama mwenyewe aliambiliwa habari iko sana, tuma mtu wake wa kazi aende kumuombea. Ye hana muda ya kuomba, mtu wake wa kazi anaenda kumuombea. Hapana. Hapana. Haiko hivyo. Mungu hakwambie wewe ndio utakuwa unaniombea. Mimi nitajiombea. Haleluya. Tuendelee. Neno la pili, hababebake unabii kwa maskini. Haleluya. Hawabebake unabii kwa maskini. Banaendaka kwa ule mtu mwenye iko na pato. Na anabeba kahabari, anakatengeneza mzuri sana. Na anakabeba. Sasa na banekalaka na saa yao ya kufika kwa wale watu ya pato. Banafikaka hapa kwetu Bukavu, mimi najua sana. Banafikaka asubuhi asubuhi sana. Mumasize. Sikulala leo. Sikulala leo. Tuko pamoja. Maneno haya wakati niko naisema, uko naisikia sawa rais. Sio rais. Anasema sikulala leo. Njoo mwana mimi nalamukia. Mungu ananionyesha maadui yako, maadui yako. Biko mjamaa ya bwana yako. Sasa mama, udhaifu ya wamama. Bakisema tu maadui yako biko mjamaa ya bwana yako, utakatala. Na niliolewa kaumu na wengine hawanipendake. Nani alikwambia ukiolewa kila mtu atakupenda? Hata maji kuko wengine hawaikunywake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mara moja inakukamata, vita inaanza mnyumba. Hawa watu wanaleta mavita mu manyumba ya ajabu. Ukiwa maskini, hata uko na maprobleme ya namna gani, hautaonaka mtu. Ndugu yangu mmoja aliniambia, muda mrefu bibi yangu ni mgonjwa wa ajabu, tunangoyaka Kila siku yake ya kufa. Nango yake kama anaweza kufa leo au kesho, kila siku nango yake akufe. Magonjwa inaendelea, tunatunzisha, tunachoka, lakini siyaonaka nabii wakuniletea neno. Sasa tu wanaangalia maisha yangu wanasema, ah, huyu nifie wapi? Huyu nifie wapi? Atapata nini? Hayaonaka nabii kwake hata siku moja. Na mwanamke ni mgonjwa wa miaka, hayaonaka. Juu ya nini? Hana kitu. Hawa wanabii wa uongo wanatoa unabii wa kutisha. Utakufa, batakuloga, batakutosha mkazi, mtoto yako ndo banasema bataloga, biko banakuendea kubafumu. Habari ya kutisha, ili wewe utakapopata ile habari ya kutisha ushituke. Na mara moja unasema, nifanye nini sasa? Nifanye nini sasa? Banaweza kuingia mubiro yako, na pengine banatembea muvile mumabiro. Odium baba, Mungu tu ananiongoza kwa hii biro. Mungu ananiongoza kwa hii biro. Nilikuwa napita naona mapepo yenyewe walitupa huku. Ababa, naangalia, nauliza Mungu, nini hii? Mara moja Mungu ananiambia benzake na kazi habampendi tangu alipandishwa cheo. Mpendwa, wakati kwa mkazi unapandishwa cheo, unapasha ujue kwamba kuko wengine nao walikuwa wanapenda ile fasi, na kama weye ndo ulichaguliwa, ni kawaida kuko bakufurahi na kuko bakukasirika. Eske ile utaingojea munabii? Utaingojea munabii? Haina unabii, ni kawaida ya maisha. Niko napenda, niko na kokota akili yako. Juu akili yako iko mbali, munatishwa, munaogopeshwa. Sasa bana kuonesha Mungu ni wa kupiga, Mungu ni wa masasi kwa watu, Mungu bandi. Mungu haiko bandi, iko Mungu tena baba yako. Haleluya. Tunaendelea na vita ya ajabu. Ule bwana kisa kusikia ya kwamba aba zake bote abampende na balimtumia mapepo, atatoka mwa ile biro iko na hasira ya upekee. Huyu hasalimie, huyu hasalimie, huyu hasalimie, akijua ya kwamba bote ni baba ya kwangu. Ni kweli bongo, banabia bongo banauzi. Sasa huku kwetu hii krize tuliingia krize ya ajabu. Kila mtu iko analamuka asubuhi, na unajua mumamiji mikuu sau mtu nakaa hamuna shamba humu, hamuna shamba humu. Shamba ya humu ni kichwa. Njo anapiga kichwa, anaandika hesabu ya watu ambao watatembelea ile siku. Na habari yake, sikulala leo, sikulala. Mungu anasema na mimi maneno mazito kwa ajili yako. Njoo anaanza mwanga bongo, kumwanga ajabu, hata anafika na habari kila siku. Wamama mkuwe werevu, wale manabii wa uongo banabaonea sana. Kwenu ndo banapitaka mara kwa mara. Mama ikala hange, mama ikala hange, bakwabo na bwana yako banakuchukia, banakuchukia. Wewe unaangalia, nilikuwa na demai pale jana, unaangalia, nilikuwa kwa shangazi yake na bwana yangu, njoo tulikuwa naye, njoo tunashindaka naye msoko. Mi naona ni nani asea ubajue biko banacheka, lakini babaya na Mungu. Sasa unataka bishi, anaambia Mungu aliniambia utabishi. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Mungu aliniambia utabishi mama. Ile bubishi yako ndo utakufa. Mungu anakuokoa. Wewe unataka kufanya mzaa. Katala. Ukipima tena nitamwambia Mungu. Yeye anatembeaka na Mungu mfuko. Anasemaka naye sana, anapenda kusema. Hapana. Hapana. Wanafanya mambo ya aibu ndani ya vyumba vyao. Na macho yangu na masikio yangu nilisikia mambo na kuona yule ambaye alitendewa. Leo mama anatoka, niko na magumu, niko na magumu. Ya mama anaambia uko naombea watu, uko naombea watu. Naye anakuambia sawa, anakuangalia uko na magumu, kisha anakuambia hii magumu yako mpaka ukwe bibi yangu njoo magumu yako itatoka, bali kuingizaka pepo mwili yako. Asa ile pepo sasa utakuwa bibi yangu, ndio ile pepo itaogopa na inatoka. Wamama wengi wameanguka hivyo, wengi. Baba mmoja ambaye namjua sana, naye anaenda kwa nabii wa mwanamke. Hawa manabii niko nasema hapa ni bakujiita, haiko manabii ya Mungu. Sasa anafika pale, unatumikaka wapi? Bwana anasema kuna tumikaka. Sasa kale kafasi anatumikaka ni kafasi ka mama anamwangalia, niponeshe hii, niponeshe hii. Mama anamwambia hivi, kwanza uko na neema, uko na neema ya kufika kwenye niko. Nilikuona mbele uyafika, na Mungu alisema na mimi, bibi yako aliza kupana akuue juu ya ile nyumba yenye mlijenga, abakie nayo na bashangazi yake na mama yake mdogo njo balifika kumwambia hivyo, wewe muue ubakie na ile nyumba. Hivyo unafika kwenye niko unapona. Mungu ndo ananiambia hivi, nakwambia Mungu ndo ananiambia. Ule mama achana naye, na tutakia bakia na wewe humu nikuombee nguvu. Mungu ananiambia ubakie siku mbili humu nikuombee nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Kila siku niliona ya kwamba wakati mingi tunaingia mahubiri, wamoja wanaelewa, wengine hawaelewe. Kumbe basi niiseme polepole, inawezekana hata wengine watano nao wapone. Haleluya. Baba analala pale siku mbili. Siku ya kwanza baba anaanza lala pale, azania bataingia, batamuombea. Yule mama analamuka anasema, Mungu anasema nitakuombea kwa kitanda yangu juu kabisa, hata pale ile mapepo iko na kutafuta, lakini kitanda yangu inabarikiwa. Ile saa utaikala kitanda yangu unafichama. Matokeo ni nini? Bibi na bwana inafanyika, silote wala sipoteze akili. Haleluya. Wanalipisha pesa mbele ya kila hitaji, kila jibu yake, kila kukuombea pesa. Unapata franka yaba ikalaki bure, franka bila franka pana. Na kuku wa moja wanatia na tarife ya maombezi. Wanadamu Wanafungana macho, franga na pana. Uongo! Maana mambo ya Mungu inakuwa tena ya franga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kati ya wale watu abaingiake mkanisa, hapana. Wengi wao hawaingiake tena mkanisa au maprogramu za kanisa, hapana, habaingie. Bana ase mkanisa mko ba pasteur balisaka choka tena, habana moto, habana moto. Hii miko nakwambia, hii yeye peka anakwambia se mie niko Mungu ndo alinichagula moto hivi niko na hakuna hitaji mimi naombeaka itoke, lakini mkanisa hakuna kitu. Na wewe unajikunja pale unasema basi ndafanya nini? Na mara moja ni bapagani, bamwizi, baajabu. Na kila neno yake Mungu anasema, kila neno. Na kuuliza mwanadamu, Mungu alituumba kwa mfano wake. Maana mwanadamu iko na akili, tuko na akili tulipewa na Mungu ya kujua mema na mabaya. Tena tuko na akili tulipewa na Mungu. Nikikuangalia tu hivi ndajua kama unanipenda au nipendi. Eske kwenye bana kukaribisha mzuri utasahau pale, mwenye anakukasirikia utamsahau. Sasa yeye yuko anakuangalia kwa macho, eh? Maana unasahau eh? Haionaka eh? Na unafanya ile namna ya kumpendeza na unafanya hivi. Juu basi anakukazia macho, haujui utafanya nini. Unasema unaingia ndani. Mmoja alifika aliniona, ilikuwa hapa, anasema siku yako ya kufa sasa inaenea. Haleluya. Unaweza furahi mtu akikwambia siku yako ya kufa inaenea. Yeye alinikazia tu macho, akaniambia siku yako ya kufa inaenea. Sasa Mungu akaniita nikie nifunge, nikie nifunge. Na alama yenye utaona bale balozi yako njoo hii. Abiko mbali, biko mbali bazee yako na baba injilisi na bashemasi. Aliniambia vikundi hii, wazee, wainjilisti na washemasi. Njoo Mungu ananiambia nikweli nikwambie hivi. Unakuya siku moya ushimame pale kwa escalier. Sasa mzee anapita au mwinjilisti mwenyewe anapita au shemasi hakusalimie mbele, ni ule fukuza hai. Haleluya. Neno ya mwisho ya pili ananiambia hivi, Mungu ananiambia utaniuzia nguo juu unabii yenye niko nayo iko kubwa, ndaenda natembea nayo fasi yote. Na alisema wewe ndio utauza manguo yangu na viatu. Nikamwambia mama, ulidanganyika. Haleluya. Na waza jina yangu au kuisikia mzuri, haiko mie, hakuna mwenye ataniua, hakuna mwenye atanigusa, hakuna mwenye ananichukia, na pesa ya nguo sina. Haleluya. Wapendwa wangu, wanabii wa uongo, tunaendelea. Hawa watu hawajiitake wadogo, abaikalake na bababa ya kiroho, vijana, mama, baba. Hawezi kamwe kujua maneno ya Mungu kama hauna baba wa kiroho ambaye unatembea naye. Ibi ulibijua kwa nani mpaka kukwe baba wa kiroho? Kama hakuna baba wa kiroho, iko hatari, utapata shida, hautaelewa kitu. Mambo yao yote ni tafuta sifa, maisha yao.
Na Bakristo wengi nilishangaa, kuko watu wengine wa kanisa za chai. Mtu mwana ananiambia, Pastor, hii siku niko na mtu wangu wa Mungu amekaa kule makanisa kule ngambo ya kule kwa essence, na sasa njoo anakuya kuniombea, ananiombea na sasa ananiambia mambo yote yenye Mungu anasema yote. Mimi nasema we, siku gani uliokoka? Sema hayaingiaka mkanisa hata siku moja tangu anazaliwa. Mpagani kama wanamke saba ni kidogo. Kunatoka mtu mmoja hapa anaenda kuwa nabii wake. Mungu anakupenda sana, Mungu atakubariki, na badala kuniambia utapata promotion. Sasa anakuja niambia, akadanganyika na address. Nikamwambia ni bongo, wewe uko kahaba tena uko mpagani, na Mungu hana besoin yako, na ile habari niko nakwambia ni ya bongo. Ona sasa pastor, unanivunja moyo. Unanivunja moyo. Jule bwana ananiambia anasemaka na Mungu sawa mwenzake. Na kila siku akifika niko na kitu mimi natosha nampatia. Watoto wa Mungu, mnaona kipande gani mnazaraulisha Mungu? Ni ule mtu mpagani yanazania banauzaka unabii. Wale watu wanajifunza lugha, ikusema kwa lugha. Nataka nikwambie hivi, hata kikundi ya shetani nayo inasemaka lugha, lakini lugha ya mapepo. Ufikiri wakati Musa alitupa fimbo chini ikakuwa nyoka, wale wafumu wa Farao nao wakafanya nini? Nayo ikageuka nini? Kwa nini muujiza itakushangaza? Anasema lugha ya bongo, na kusema lugha hasa balijifunza ba Pentecote. Ukitaka kula kitu ya Pentecostiste, sema kwa lugha. Wewe peke sasa unaitafsiri. Alikuwa anasema kwa lugha. Ndio alikuwa ananiambia maneno. Alikuwa na contact na Mungu. Ndio alikuwa anamwanga lugha na ananitafsiri. Isikutishi mwizi. Mungu haiko mfumu. Mungu siye mfumu. We useme hivi, ye ni Mungu, haiko mfumu. Na wale watu wanapita pita na maneno ya bongo na kwenda kwa watu sawa wafumu. Mungu siye mfumu. Tunaenda magumu yetu, na hapa sasa tunataka maliza. Magumu gani uko nayo? Bali kufundisha Mungu mubaya. Kila mtu ashimame. Mungu anatuomba vitu mbili tu. Ya kwanza, wokovu kamilifu kwa jina la ya kwanza. Ya pili, tujitenge na dhambi, tuishi maisha ya utakaso. Yote ile hauna besoin ya maneno ya watu. Uliokoka wala kuokoka, unaishi mzambi au hapana. Makahaba wengi na mamwizi njo wanakokotwa na mambo ya unabii. Anazania batakia sema habari yake ya bubaya yake. Banasema nini? Banasema nini? Unashituka nini? Aseme penye atasema. Njo pale wa Tesalonika anasema, acha aseme, utaona haki iko wapi. Na weye nakwambia, kama uelewe, sema ndabeba hii mjumbe yako kwa mchungaji wangu, tena ufike kesho Ndakwambia alisema nini, hautamuonaka. Ndabeba ujumbe yako kwa mchungaji wangu, nimwambie maneno yako benye ataniambia, ndakia ukwambia, njoo namfukuza na hutamuonaka hata siku moja tena. Anakimbia anaenda. Mpendwa, muda wa kudanganywa imeisha. Mnadanganywa mengi sana. Hatuko bakuletewa majumbe na wanadamu. Mungu iko na uwezo ya kusema na wewe peke yako. Kitu anaomba kwako, ishi maisha ya utakaso. Haleluya! Wakati uliokoka, jitenge na dhambi. Maisha yako anaikamata ye mwenyewe. Njo pale anasema vita si vyako, vita ni vyangu. Haleluya! Kitu na kuomba, munatishwa mengi na kila mtu anasema Mungu anasema, Mungu anasema. Mwambie na mimi niliamini, mie niko mkanisa, maneno yako niandikie hayo, ndaibebea nani? Mchungaji. Na ukiwa ukamate jibu. Kanisa wenyewe wanashusha kanisa ni nyinyi, maana hamuna muda ya maombi. Munatishwa na kila kamutu balishakatenga. Habari ni hii, mwombaji iko Bagira, mwombaji iko Kazaro, mwombaji iko Nyangezi, mwombaji iko Igoki, mwombaji iko Chimpunda. Unajua maisha yake, unajua alitoka wapi, Ukristo wake ni wa namna gani, yeye ni mtu gani, akaaminia wapi na akatembea ye. Njo maana nakwambia ya kwamba ni lazima kusema ulitoka wapi. Ukiniuliza Masilia uko wa wapi, mimi nasema niko wa chai, nikaikaa chini ya miguu ya Kitoga. Haleluya! Nikaikaa chini ya miguu ya Byalungwa, na leo naitangaza Injili. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukuwe na kizazi yako, genealogy yako iko je? Ulitoka wapi? Mwa ile vikundi ya wale watu wengi sana sana ni watu walitengwa mu makanisa, balitengwa mu makanisa. Naenda fanya yangu, naenda fanya yangu. Leni tokaka kule banionaka bazee biko distrait, bazee kunya tu kahawa biko distrait. Hapana, kamutu kazambi banakatenga juu ya ukahawa, kanaenda fanya mambo yake pembeni, kanaanza wavutia wengi na kanaendelea na ukahaba yake. Anawafanya wote wanaofika kwake, akiwapenda wanakuwa wake zake, ili anawaambia ya kwamba ni Mungu anasema. Mungu wa wapi anasema? Watoto wa Mungu, mnabaki usingizi. Mungu iko natafuta fasi atashuka, anawakuta muko mu distraction ya ajabu, mukitishwa na manabii wa uongo. Mungu wetu iko, weye uko mwana. Haleluya, uko mwana, hauna bezwe mbele ya kwenda kwa baba yako, wende mwambie mtu mwingine, wende na mie kwa baba, na wewe ndo unalala nyumba bwana baba yako. Hapana, naenda kwa baba, niko na bezwe ya hii, baba atafanya. Leo we unapotea, niko na ngoya batakia niombea, niko na ngoya batakia niombea. Ile ndio inatutia udhaifu. Unazania kwamba weye Mungu hawezi kusikia. Mungu anakujua. Sema Mungu ananijua na Yesu ananijua na Roho Mtakatifu iko ndani yangu. Sina boga, sina boga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilipenda leo tutie isomo ya Roho Mtakatifu hapa juu ya manabii wa uongo katikati ya juma, ikusaidie wa utumike, Wewe upendi tumika. Unadhania utakuwa unamwambia watu naekana mtu hapa anakia kuniombea. Mna bale watu banaribisha babu nyumba, banaribisha majamaa. Mtu mmoja anatoka. Nani alikwambiaka kama mwenye alilogaka mama yako ni fulani? Anasema jibu, mwombaji wa kanisa fulani ndio alifikaka hapa, ananiambia seme mwenye aliloga mama ni fulani. Mtu mmoja akakuja kwangu, mama anakufa miaka kama 17 na 8 sasa, na ni mgonjwa wa siku mingi. Na siku moja nikamwambia mama, hii mgonjwa wako ulianza wakati gani? Akaniambia wazi, nilipokuzaa we Masilia kwa hospitali generale ya Bukavu nikaanza hii magonjwa. Sasa mie nilijua mama ni mgonjwa kwa muda mrefu, angalia miaka yangu. Sasa yeye naye ndio mtu akaniambia, unajua mwenye aliua mama yako? Nasema wewe. Asema hapana, iko mie. Mungu aliniambia nikie nikwambie hai. Nikasema sina bezo ya kumwambia. Wewe mwambia Mungu. Maana najua mama kuguswa na mwanadamu. Saa ilifika na alienda. Kila habari wanabaletea mubaya unaipokea. Bakuletea habari anakuambia vya bongo, Mungu Mungu. Na kila habari wanasema ni habari ya walozi. Habari ya balozi, habari ya balozi, habari. Sema mafu mlozi hawezi nifanya kitu, na chungwa na nguvu za mbingu. Wapendwa, mnateswa sana. Mupande mshuke kwa watu. Mtu mwenye aujue. Na wengine, sikia habari moja. Tunataka maliza. Wengine wanatumia maredio. Anatumia radio. Anakamata batu yake. Anabatia fasi mbali. Na sasa anaita. Alo, wewe uko wapi? Uko wapi? Ah, mie niko chai. Oh, so nakuona. Unavaa koti ya bleu, kiatu ya noir. Unaikala. Upendwa, mpaka lini mtafanya teatre mu maneno ya Mungu? Mpaka lini? Yeremia anasema atabaua na kuua wenye kuwasikiliza. Sasa siku moja mtu mmoja wa hapa akasema, pastor, sina sie tuite kule kwa huyu mtu, tuite na sie na sie tunajikaza sasa. We utaita, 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 utaita. Ya, njoo tunaita. Huyu anaita, huyu mwingine anaita, huyu mwingine anaita. Kuko manimero ya watu yake sita, mko mwanamke baine na garso mmoja na mwingine mzee mmoja. Baba, nilikuwa nakusikia tu, lakini leo nakuona baba, nakuona. Mie sikuwa natoka mnyumba, lakini hapa niko naruka ruka. Wewe na huko mgonjwa. Anaambia na wengine magonjwa bote bakuya hapa kwangu. Ndio mimi natoshaka bure mgonjwa namna hii. Ni bongo. Bongo. Banaja. Nilipenda sana na ikanipatia garanti mbele ya marehemu Yoeli kwenda paradiso. Kikundi mwa ikafika kwake. Kaambia njoo ilikuwa kazi yetu ile. Kazi yetu sisi tunabakia mapinda, naye anaita kule na sisi tunajibia. Nyie mnadhania ni nani ni vipi ilifanyika? Hapana. Haiko vile. Lakini sisi tunatoka. Jua alikuwa anakula franga ye peke na hatupatie. Njoo unatoka sema alikuwa anakula ye peke. Hatupatie. Sisi ndo tunafanya maje kule pembeni. Yeye anakula peke yake. Watoto wa Mungu, msikuwe na maisha sa watu ambao hawahubiriwe. Mungu mwenyewe iko, hatulombe mingi, anatulomba tu. Wakati tuliokoka tunabatizwa kwa maji mengi, tunaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunajitia mu mikono yake Na tunachunga utakaso. Inaisha. Amina. Inaisha. Hapana kuuliza uliza watu. Mungu haiko mfumo. Mungu anasema nini juu ya hii? Alikwambia iko mfumo. Wewe hujue maisha yako. Kama uko kahaba, haujui kama uko kahaba. Kama uko mwizi, haujui kama uko mwizi. Sasa unauliza nini? Watu wetu wengi wanapotea. Mungu awatoshe leo. Mutoke. Angalia peke yako gisi unashimama na Mungu wako. Peke yako. Habari ya kikundi fulani, kikundi fulani inawapoteza. Na mtu anakuja kukudanganya. Pale tuko tunaenda kuomba, Mungu iko nasema sawa mtu. Sawa mtu. Hii problemu yako hii, chai. Chai ya rangi. Twende tu. Na ule mtu analipwa na ule ni mtu wake wa kazi. Huyu anaingia muba mama, huyu anaingia muba fie, huyu anaingia muba garson, huyu anaingia muba papa. Banaenda banafanya propaganda kumuletea watu. Sasa nyie bote mnakamatwa mateka na bayuai ambao kupitia wao kanisa zetu zinazaraulika. Leo naomba neno moja tu, toka we na weye kwendaka kudanganya watu. Mungu anasema, Mungu anasema hange mwisho yako njoo hii leo. Ukiendelea benye utaona, usiulizake mtu. Hiyo ni ushahidi ambaye Mungu alipenda alete kwako. Usijiulizie kwa mtu mwingine. Kwa ajili ya hiyo wewe na wewe kuitika itika. Kwa nini uko na mashaka na bwana yako? Kwa nini uko na mashaka na bibi yako? Kwa nini uko na mashaka na maisha yako? Kama uko na mashaka na maisha yako, tubu dhambi. Tubu. Tubu dhambi. Yenyewe inakuletea boga ni maisha ya dhambi ambayo unaishi ndani. Unaishi mu maisha ya dhambi. Sasa unaishi mboga na kila kitu unasikia inakutetemesha. Lakini yule ambaye anashimama hana dhambi, hana kosa yeyote, ataona mwambia nini? Hatikisiki. Na wakijua ya kwamba uko vile, hawatafikaka kwako. Hawatafikaka. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki tena. Tusimame.